Monday is back with so much laughter kutoka Wasafi TV, especially having Joti as our Man Crush Monday for the week. Unawezaje kuizungumzia comedy industry Tanzania bila kumtaja mkongwe huyu Joti?
Wewe mbona unautesa moyo wangu wewe? Wewe nikwambieje unielewe? Shika. Shika basi. Mbona unautaka? Unamshika unautaka. Sasa mbwembwe za nini unanifanyia hivyo lakini? Eh? Hebu kwanza sisi kwanza kuna vitu adimu. Kula basi chips wewe mtoto wewe.
Moja kati ya watu wenye mchango mkubwa sana kwenye kuikuza comedy industry kibongobongo. Lucas Lazaro Mhuvile maarufu kwa jina la Joti is a Tanzanian comedian born in Morogoro, Tanzania. Well, Joti ni msanii wa kuchekesha katika televisheni, but also he owns a digital platform, a YouTube channel, Joti TV, ambayo he does all his comedy shows huko.
Unajua mimi nani?
Joti alikuwa na kipaji hichi cha kuchekesha tangu mdogo, ambapo alikuwa mchekeshaji maarufu katika kikundi cha maigizo shuleni kwao, and since it was something he loved, alivyomaliza shule aliamua kujiunga na vikundi mbalimbali vya maigizo kwa ajili ya kujiendeleza na kujitafutia uzoefu zaidi. Na Joti alianza kujizolea umaarufu baada ya kujiunga na kikundi cha Nyota Ensemble ambacho kilikuwa kikionyesha ucheshi katika kituo cha television hapa Tanzania, and thereafter Joti na Mpoki waliamua kuungana na wasanii wenzake na kuanzisha kundi jipya la ucheshi lililojulikana kwa jina la The Comedy.
Ulimtaarifu?
Mbona anang'aka ng'aka hivi?
Niambie sasa, mimi sijui, ametaarifu ananiambia tunauza nyumba.
Ana nani?
Haya,
Wewe mimi naongea na mama yako wewe. Mimi naongea na mama yako.
Mimi sasa naongea na wewe.
Kwani mimi nataka kuongea na wewe?
Ah, mimi nani sana naongea naye?
Wewe mnenda.
Wewe ongea naye, mimi naongea na mamangu.
Mna vima vima mpaka leo huja nani?
Ndio maana nakwambia mimi naongea na mamangu.
Wewe mpaka sasa hivi
Ima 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 ima.
Ah, basi niambie kama una kitu
hujafanyia nani?
Ima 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 ima.
niambie. Aniambie sasa.
Nitakurukia kichwa, umenisahau.
And that's where it all began. Kipindi cha The Comedy ni moja kati ya vipindi ambavyo vilifanya vizuri sana sana sana, which ilimpatia mileage kubwa Joti na kumweka katika chati ya juu kabisa kutokana na umahiri wake wa kucheza nafasi mbalimbali katika vichekesho.
Mungu amekupa afya bwana. Una kitambi. Bwana mimi na mwaka wa 10 nahangaika kitambi sina kitu baba, umejaliwa kitambi. Umejaliwa kitambi baba.
Joti ni among comedians hapa Tanzania wenye kipaji kikubwa sana, and we have proved that kupitia kazi zake. Ni msanii mwenye uwezo wa kuplay roles tofauti tofauti na kuvaa uhusika mbalimbali. He plays kama mwanamke.
Shoga, kwanza lete.
Vipi?
Kwanza amenifurahisha. Ule moto umekuja nikasema leo hapa nguo zinaungua, sio moto huu.
Shoga yangu ni pale nilikuwa nasema hivi, yaani akizubaa tu. Nalianzisha lingine.
Nasema hapa kama nikisema hapa mngekosea tu.
He plays kama mzee kikongwe.
Unamfanyia huyu unanifanyia mimi. Mkoba anachukua ubei mimi.
Sawa basi ndawafanyia 100,000 ndawafanyia hii kwa sababu
Laki na ngapi? Ina sofa kwa ndani.
Hapana, ila ni mzuri sana.
Ana uwezo wa kucheza kama mtoto.
Unafanya nini? Tata.
Usoni?
Kusini kwani hujui?
Wewe mtoto wewe. Wewe unaijua hela kama kitu gani?
Hata mimi
Shika.
10,000.
Ndio inatosha.
Nili dili imetanza mwenyewe.
Wewe matumizi ya hela unajua wewe mtoto mdogo.
Hata kama hivyo sawa, ndio maana unachukua 90 unachukua 10,000. Kwa vipi?
Yaani una shika. 30,000 na kutosha.
30?
Wewe tena uende. Maana akitoka pale atatoka sasa hivi
Sio makubaliana na 30 mimi napo wakati macho kuona.
Unanipotezea muda
Wewe macho kuona, umeona tu mimi simetaza dili mwenyewe.
30,000 na kutosha.
Wewe, hebu njoo hapa. Hebu geuka huko bwana, chomba kijinga wewe. Wewe vipi wewe? Hebu leta hela, leta hela, nitakukata mtama wewe. Hebu unaona nani mtoto hapa?
Ana uwezo wa kuigiza kama kijana and many more, and still watu wakafurahi.
Naitwa Kiboga.
Kiboga? La azizi mlawali kwa ndizi, mkalia kiti cha ngozi, mtoto kifa uozi, wewe kwa kodozi yahe. Jari hali yako.
Jamani, ani bubu, nataka nikuambie kitu kizuri.
Wallahi maafi mushkil. Maafi mushkil.
Na mimba yako.
Eh? Waronga?
Sasa yeye nini?
Umezimia? Au unajisikilizia? Mamutu Maraka Kaskadialo Falcon Madonna. Hiyo mimba ya kwangu, mimba masela hiyo.
Joti ni mmoja kati ya comedians wenye mafanikio makubwa sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Na mafanikio hayo ni pamoja na kupata deals nyingi za matangazo ya bidhaa mbalimbali za makampuni makubwa kupitia kazi ya uchekeshaji.
Sasa unafikiri sisi tutakuwa tunalala tu ndani? Ukinifia wewe hapa, ikinikuta tatizo kubwa kama hilo, mimi nakuwa mgeni wa nani?
Akufa afi mtu. Mimi naenda. Wako wapi?
Wapo hapo skwao ni yuko chumba hiko. Mimi nakuandalia chai basi.
Na. Salimia kusalimia nini bwana? Ah, wanaume viboko, majitu mwitu msitu. Majitu mwitu
Wewe nani?
And what makes it special, Joti kuwa Man Crush Monday kutoka Wasafi TV, it's straight and open that tunatambua na kumshukuru Joti kwa mchango wake mkubwa kwenye tasnia ya comedy. It's clear to say Joti ni moja kati ya wachekeshaji wakubwa hapa Tanzania waliojenga imani na kuwa inspire vijana wengi kuamini kwenye kazi ya uchekeshaji. He's proven us wrong and for that we appreciate and we expect more kutoka kwake.
Money, money, money.
You want? I don't got money. Give me your money. Give me your money.
Mpaka mtu mmoja ataka naye hela.
I want your money.
Eh?
Well, mimi sina hela. I don't have any money. You got money?
Yeah, no money.
You don't have money?
You money? You have money?
I don't got no money, man. Trump, man. Life is hard.
Huh?
Life's hard, man. Trump. Yeah.
Sio pampu bwana mwana, anasemea Trump yule rais mpya wa Marekani alichaguliwa sasa hivi kule kuna hali mbaya huko.
And that's our Man Crush Monday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.
Yaani kama ananitishia mimi sielewi yani.
Kwani mnafikia sasa kumtishia mimi boyfriend wangu mimi kweli hatuheshimiani kila siku?
Ngoja nikutafuta na mwili wako na kifuafua chako kama la simu. Wewe hujanitafuta wewe. Eh? Wewe mimi naogopa tu kama nyinyi, mimi siogopi. Mimi nakuogopa. Mimi sikuogopi mwili wako. Leo hujanikuja nisumbua sana.
Wewe shemeji yetu bwana.
Mimi shemeji yenu.
Ndio huyo shemeji yenu.
Shemeji, sema shemeji.
Shemeji.
Sio shemeji. Sema shemera.
Shemeji yetu mnatakiwa mfurahi.
Eh, shemera yetu.
Shemeji Hata isiwe, hata iwe vipi.
Shemera yetu.
Mheshimu shemeji yenu basi.
Sema shemera. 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 Mimi shemeji yenu.
Tumewasha.